Ni siku 2 baada ya uchaguzi, mada hewani katika msikiti wa Dini Moja Mungu Mmoja siku ya Ijumaa, ambapo mhadhiri alikuwa ni Shekhe Sungura. Mwanangu na mwanao hawakataziki, tufanyeje?
Huyu achana naye, akina madawa ya kulevya, akina madawa.
Mada hiyo iliyokuwa hewani katika siku hii ya leo.
Sasa kumbe mwanangu sawa, umemwacha rafiki yake nani? Si mwanao? Mwanao ndio kaenda chuo kasoma vizuri. Mwanangu hakusoma, mshenzi wa tabia, mlevi, unamwacha yeye. Unaona kawaida. Mwanao akija likizo anacheza na nani? Cheza na mwanangu huyo mshenzi wa tabia, atamwambukiza mwambukizi. Zamani ilikuwa dunia mwanangu mwanao. Unamkataza mtoto wa jirani, leo mtoto gani wa jirani umkataze? Machafu. Utanielewa baadaye hotuba hii. Nani atoke kwenye maandamano mtoto wa jirani umkataze akusikie? Wewe mzee vipi? Hawa chawa ni? Huyu mamluki ni? Katoka wapi huyu? Tuanze na huyu. Kanzu inachanwa, koti linachanwa, kofia inachanwa, inakuwa ni sawa na watu wanacheka na kupiga picha shehe fulani, umeona ya kawakataza nini vijana tulieni, kawa wamemshughulikia, angewaacha tu dunia inakwenda. Niliwahi kutoa mfano, narudia, meli waulizeni makapteni wa meli duniani, sema mtandao umefungwa, ulizeni meli ikitaka kuzama, ikipata hitilafu inazamaje? Uliza swali, yatakuja majibu. Meli yoyote ikipata ikhtilafu ya kuzama inazama ndani ya masaa 2, yani inashuka taratibu, yani mnakufa mnajiona, mnakufa mnajiona. Meli haizami du, inaweza kaanguka ubavu, alafu inajitafuta, inajitafuta. Jamani, tunatoa simu, tunakufa, mnakufa kweli. Na Uislamu mnapoacha dini, dini inadidimia taratibu, mnakufa mnajiona. Inna lillahi wa inna. Nani amkataze mtu kufanya uchafu? Kwa nini uchafu ndio kitu pendwa? Ndugu zangu, twendeni nje ya msikiti tukaheshimu dini yetu, twendeni nje ya msikiti tukayafanya yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo comedy inayopendwa kwenye simu ni comedy chafu. Nani anapenda mawaidha leo? Chukua simu yako hivi. Unamwona mtu anachukua simu yake, tumeingia YouTube mashehe ili mawaidha yakae YouTube. Sasa mtu anafungua akiangalia mawaidha, huyu shehe fulani, sasa Sungura wewe, achana naye, anasema sana. Huyu naye kishi, huyu anaswali sunna. Huyu naye huyu salafi. Alafu anakuja mwanamke yuko uchi hapa kidogo afadhali. Hii sasa huyu jamani, dunia imeisha, angalia. Alafu hatoki. Sasa dunia imeisha, subhanallah. Anamwita mwenzie, anamuonesha mwenzie, nirushie hiyo, rusha, rusha, rusha. Uchafu umejaa kwenye simu. Uchafu ukijaa kwenye simu unakwenda kwenye nafsi. Unaweza kufanya ukatili wowote popote. Watu hawataki mawaidha. Sisi tunapata bahati kwenye sherehe mbalimbali za ndoa, tunakwenda unatoa mawaidha hivi, vijana wote unaona pale hawapo, wako pembeni, wako pembeni kabisa, hawana habari wewe. Mawaidha yakiisha, alafu anasema yule MC, huu ni muda wa kula. Akitangaza huu ni muda wa kula, unashangaa wametoka wapi? Watakuja na mabodaboda watajaa. After kula, na kila anayekuja anamuona na nguo zake, na nywele zake, na mikono yake, na matatu na nini. Jamii imeharibika, vijana wameharibika. Tunakuomba Allah utulelee sisi nafsi zetu na watoto zetu na wajukuu zetu, Allahumma amin. Nakupa mifano ambayo ni hai, ndiyo maana unaona inatokea huko, si bahati mbaya, ni uchafu uliojaa kwenye nafsi. Hawezi mtu kusomewa aya wala hadithi ya Mtume wala kuambiwa na baba wala kuambiwa na shehe. Hamjaona wanafunzi wanapiga walimu zao? Mwanafunzi anampiga mwalimu aliyomsomesha, aliyompa maarifa, anampiga, sio mayai viza, anampiga fimbo. Nini? Machafu. Machafu ndio Allah anasema yamedhihiri na watu wanapenda machafu. Mwisho kabisa, sisi ambao tunapata bahati ya kuswali na kuingia misikitini ndio ambao tunaonekana tupo kwenye dini. Tumemwomba Mheshimiwa Mufti, kuna clip imetembea Ijumaa ziswali, lakini Sheikh wa mkoa wa Morogoro mashallah amesema tuswali, tusimkaribishe shetani kuacha ibada ya swala. Tuswali, hatumpingi Mheshimiwa Mufti, alafu tufanye kunuti. Ulimwengu ukifika mahala mkaacha swala, Na swala je mkaacha? Inna lillahi. Hakuna kimbilio letu kama ni msikitini. Hakuna kimbilio isipokuwa kwa Allah. Sasa mtu aseme msiingie msikitini, msiswali. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Twende wapi? Ndugu zangu tushikamane. Ndugu zangu tumlani shetani. Ndugu zangu tuwaombee busara na hekima ambao wapo katika jambo hilo kulisimamia vizuri. Tuwaombee Mungu awape maarifa mazuri, na sisi tutangaze amani, kwa sababu amani ni kama maji. Maji ukiweka mafuta ya taa sio maji tena. Maji ukiweka paketi ya sumu ya panya sio maji tena. Maji ukiweka paketi ya majani ya chai sio maji tena. Maji ni yale yabakie na asili yake, na amani ni asili yetu Tanzania. Mungu ailinde Tanzania, Mungu alinde imani zetu, alinde maisha yetu. Allahumma amin. Kwa kumalizia hotuba yangu ya kwanza, matukio kama haya yanaleta taharuki kwenye nafsi za watu kiasi ambacho mtu unashindwa kujua nifanye nini. Upo mwongozo wa Mtume wetu Muhammad, na ndio ninaimalizia hotuba yangu ya kwanza. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuongoza. Mmoja anasema katika aya ya Qur'an, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mungu hawabadilishi watu mpaka wenyewe wawe tayari kubadilika. Si mmepata tunu ya amani? Ah, mmechoka amani. Allah anasema sawa. Sawa. Wapo ambao walikuwa wanaitamani. Unajua duniani katika mambo hayauzwi. Hayauzwi, amani haiuzwi. Kama kuna mambo hayako sokoni wala hayako gengeni, hakuna nchi inauza amani kwamba imeondoka tukanunue sehemu nyingine kwa gharama fulani. Mafi. Kama kuna kitu hakiuzwi, amani. Sasa Allah anasema hakubadilishieni. Niliwaambia jana, leo narudia msikitini. Naomba pale Mungu. Amani hailindwi na bunduki. Never. Amani hailindwi na elimu. Never. Amani hailindwi na mali. Unaweza kuwa na mali nyingi, huna amani. Tajiri mkubwa sana afu huna amani. Unaweza kuwa na elimu kubwa, huna amani. Unaweza kuwa na jeshi kubwa, huna amani. Amani inalindwa na wanadamu wenyewe. Ni sisi wenyewe. Tusameheane, tuhurumiane, tushikamane, turidhiane, amani. Na katika mambo hayajulikani vizuri duniani amani. Mtu hajui thamani ya amani mpaka ikiondoka. Tunakuomba Allah kupitia hotuba hii ya Ijumaa katika miongoni mwa mwezi hii mitukufu, tuthibitishie dini yetu, tuongoze na utujalie nchi yetu kuwa na amani. Allahumma amin. Jambo la pili, Mtume anasema kunuti. Tuombe sana dua. Na tunapoomba kunuti, dhamira iwe ya ndani, moyo uwe dhamira ya ndani, sio maskhara. Allahumma hadina fi man hadaita. Mwisho tusema waqina shar ma qadaita, utukinge na shari. Taharuki hii sio kawaida. Watu wataacha vitanda, watakuwa dalili. Watu wataogopana, unamwangalia mwenzio unamuogopa, yule sio, yule huyu ndiye, mnaogopana. Si jambo. Naomba mkitoka hapa msikitini msiende mkazungumze usichokijua. Katika moja ya ibada kuwa kimya ni sunna ya Mtume wetu Muhammad. Usiende kusema usichokijua, utaleta taharuki. Una habari kadha kadha, una uhakika? Hebu kakae kimya kwa usichokijua, unapata thawabu. Imekuja hadithi ya Mtume wetu Muhammad, miongoni mwa watu wema ni wale wamekaa kimya kwa jambo wasilojua. Au hadithi nyingine, idha aradta an taf'ala amra fatadabbara aqiba, ukitaka kufanya jambo lolote fikiria mwisho. Kuna faida ndiyo fanya, kuna hasara acha. Ndiyo sifa ya aliyotamka la ilaha illallah Muhammad. Ukifanya hivyo umerudia kwenye dini na misingi sahihi ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hutuba ni hii, tuishi dini yetu, tushikie watu viongozi wetu, Tuyaishi yale aliyofundisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili tukiondoka duniani tuache athari. Wametuachia wazazi wetu dude hili kubwa la nchi la amani, tufe tuachie wanetu wajukuu zetu amani. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an. Tuko na wanetu, tupo na wajukuu zetu, tupo na wazazi wetu, kina baba na kina mama Allah, na tupo na viongozi wetu wa dini. Tunakuelekea wewe Allah, tunakabidhi mikononi mwako nchi yetu iwe na amani. Tunakuomba Allah kwa rehema zako wape busara wanafanya jambo hili liende kuishi kwa amani. Allahumma utupe umri mrefu na mwisho mwema, Allahumma amin. Tunazungumzia dini toka na hutuba inayozungumzia hatukupata dini bahati mbaya, tumeletewa dini makusudi tuweze kuishi vizuri katika maisha ya dunia, na tukafundishwa na Allah, qul hal nunabbiukum bil akhsarina a'mala alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Allah anasema nikwambie Muhammad, baadhi ya watu huyafanya mambo wakidhani wanatengeneza, wakidhani wanapatia, wakidhani wako sawa sawa, kumbe wanaharibu. Wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Ni watu ambao anaheshimu utashi wa nafsi yake. Hebu twende tukadharau utashi wa nafsi zetu, tukayaishi yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatufundisha. Mwisho kabisa wa khutba ni maneno yake Imam Nawawi, anasema idha aradtum an ta'ishu fil hayati dunya, mkitaka muishi salama katika maisha ya dunia, muombeni sana Mwenyezi Mungu mambo yafuatayo. Moja, akupe ulimi wenye hikma, lisana dhakri. Allah akikujalia ulimi wenye hikma, umefaulu duniani. Yapo mambo makubwa utayamaliza kwa haraka kwa ulimi wenye hikma. Ukikosa hikma, na Allah anasema faman utiya hikma faqad utiya khairan kathira, aliyebahatika akapewa hikma kapewa khairi nyingi. Qur'an. Ukikosa hikma utakashifu, utatukana, utafanya baya na hutokubali kama ni baya. La pili akasema moyo ulio na subira, alqalbu mutmainna. Mungu akujalie moyo ulio na uvumilivu. Niliwahi kusema na narudia, si vibaya, si vibaya. Waislamu wa Tanzania tuna historia, ilitumwa Qur'an, tukaambia inna Allaha ma'as sabirin. Alipigwa Sheikh Ponda risasi, inna Allaha ma'as sabirin. Ulifungwa msikiti wa Mwembechai, inna Allaha ma'as sabirin. Mengi matukio, kama sio kuheshimu dini na subira na kufuata mwongozo wa Mtume wetu Muhammad, isingekuwa hivi. Sasa tumejaliwa mioyo yenye uvumilivu. Kwa hiyo kila mwanadamu aombe moyo wa uvumilivu. Maisha ya dunia kuvumiliana. Unataka saa yangu na mimi sitaki uchukue, na wewe unaitaka saa yangu uchukue, umeshaipenda unaitaka, na mimi sikuuzii, na wewe unataka mimi sitaki, unataka sitaki. Nini matokeo yake? Uwe na subira. Huna uwezo wa saa kama hii, ridhika na saa yako ulionayo. Unataka simu yangu wewe, mimi sitaki, tutagombana. Kumbe wewe heshimu kwamba hiyo kisosado chako kinatosha kuwa ni simu yako. Ukiwa huna moyo wa subira, utatamani cha mwenzio hata kama si chako. Na la tatu akasema mwanadamu awe na tabia ya kuridhiana. Turidhiane. Soma Qur'ani aya sura ya 30 aya nambari 45. Wallahi wa billahi, kama sio kuridhiana duniani hakuna amani. Ridhia. Mnaishi nyumba moja Waislamu na sio Waislamu, nyumba za mjini, tunaridhia. Unasoma Qur'ani anakuja kwake, unaridhia. Kama sio kuridhia, unakuja redio yake, anakuja redio yako. Kuridhiana ndiyo maisha ya duniani. Mimi siridhii, nataka nini? Kwa sababu mwanadamu yeyote hajakamilika. Hivi ndivyo alivyotuhusia Mtume wetu Muhammad Sallallahu alaihi wasallam. Na zaidi ya yote tuheshimiane, tujue kwamba sisi ni kama udongo. Mwanadamu ameumbwa na udongo, kiumbe dhaifu. Hakuna aliye mkamilifu. Fanya utakavyofanya duniani, watu watasema. Ukiwa mpole sana, huyu naye mpole sana. Ukiwa mkali, huyu mkali sana. Ukiwa unaomba, huyu ombaomba. Ukifanya biashara, huyu Freemason. Yaani ufanye nini watu wasiseme. Turidhie. Na kupenda hichi kisa nifunge hotuba yangu. Kimekuja katika lugha ya Kiarabu, lakini kama mafundisho hata Muslim anafundishwa. Mwalimu wetu yuko hapa kwenye Islamic Studies. Anasema, ameandika yule shekhe, anasema katika Qatrun Nada, anasema alikuwa mzee mmoja anamwambia mjukuu wake, mjukuu wangu kwenye maisha. Akamwambia babu, kweli huamini? Kweli nikuoneshe. Akamwambia chukua punda, panda juu ya punda. Mtoto kapanda juu ya punda, twende. Wanatembea babu na mjukuu. Babu kamshika punda, juu ya punda kuna mtoto wa mjukuu wake. Walipofika mbele kidogo, kundi la watu, jamani, salamu alaykum. Wa salamu. Mnaenda wapi? Ah, tunaelekea mara moja hapo, nitoe mfano Msamvu tu hapo. Watu wakasema, haya, huyu mzee vipi? Malezi gani? Anamwacha mtoto anapanda punda, yeye anatembea kwa miguu. Haya sio malezi mazuri. Hafai huyu mzee. Baba akamwambia mjukuu wangu, umesikia aliposema? Eh, nimesikia. Basi shuka nipande mimi. Akashuka mtoto akapanda babu juu ya punda. Hawajafika mbali, kundi la watu, jamani, salamu alaykum. Wa alaykum salam. Kwema, kwema, wapi? Ah, kidogo Msamvu hapo. Haya, shamba mwende salama. Pale hawasemi. Kwenda pembeni, namuona mzee huyu hana huruma hata kidogo. Mtu mbaya sana. Mtoto mdogo yuko mbele kashika punda anapeleka, yeye mzee amekaa juu. Hawa wazee ndio wakatili hao. Mjukuu wangu umesikia? Eh, basi tupande wote. Wakapanda wote wawili, mtoto mbele, babu nyuma. Kufika mbele, kundi la watu, salamu alaykum, jamani, kwema kwema, wapi? Msamvu hiyo. Haya, unaona watu hao hawana huruma, punda mmoja, watu wawili, mekaa juu namna hii, watamuua punda maskini. Punda mmoja mdogo, wote wawili wamekaa, au makatili.
Allahu
Mjukuu umesikia? Eh, shuka. Na yeye akashuka, tutembee. Wanatembea kufika mbele, watu jamani, kwema, wapi? Msamvu. Haya, walipagana na watu punda wanaye wanatembea kwa miguu. Msichake ni hutuba.
Allahu akbar.
Punda wanaye maskini ya Mungu wanatembea kwa miguu bure. Akamwambia mjukuu wangu, tuishie hapa hapa. Duniani hakuna wema, fanya utakachofanya, watu watasema. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
ورحم اللهم من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أمير المؤمنين سيدنا أبو بكر الصديق وأمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب وأمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان وأمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب ومن بقيات من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين.
Radallahu anhu. Radallahu anhu. Radallahu anhu. Karamallahu wajhahu.
اللهم يا الله أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وأذل النفاق والمنافقين. يا ربي سر منا لا تحتك ستر عنا وعافنا واعف عنا وكلنا حيث كنا. اللهم فانصرنا في تنزانيا، اللهم فانصر من أهل تنزانيا، اللهم فانصر من أهل تنزانيا برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. Yani leo aimbe mziki wa amani apendwe, mwanamuziki aimbe uchafu anapendwa, na mcheza show avae uchi atapendwa. Dini imekuja kutukataza machafu. Allah anasema wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila. Mfano mzuri, nyinyi wanadamu msikurubie zinaa. Kwa nini? Ni uchafu, alafu ni njia mbaya, mtapotea. Leo rijali ni mtoto wa kiume anayezini sana wanawake. Uchafu unapendwa kuliko uzuri. Leo binti bora ni binti danga, anayefanya maasi, anagawa uzinifu katika kila kona. Kwa kuwa tumeacha dini, turudie kwenye Qur'ani sura ya 30 aya nambari 41. Chukua aya hii.
Alafu uende kwenye surati Radi aya nambari 11, isikie aya hizi. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Dhahara al-fasad fil barri wal bahri. Yamedhihiri sasa machafu bara na pwani, sio siri tena. Bima kasabati aidi nasa, hayo yote machafu yaliyodhihiri na adhabu mnazozipata inatokana mikono yenu wenyewe, maisha yenu wenyewe, uchaguzi wenu wenyewe. Liyudhiqu min ba'dhi alladhi amilu, Allah anasema nitakuonjesheni adhabu, la'allahum yarji'un, huenda mtarudi. Ndugu zangu, turudi kwenye la ilaha illallah, turudi kwenye dini. Haikuja dini katika maisha ya wanadamu bahati mbaya, tumeletewa dini tunusuru na machafu. Narudia kusema leo machafu yanapendwa, ndiyo kitu pendwa duniani kuliko kitu kingine chochote. Nenda katika mashule ya msingi na sekondari ambao tayari wanafanya mahafali zao, mpaka unashangaa haya wanaonyesha wanafunzi wanafundishwa darasani, watacheza muziki wanafunzi wa form 4 au darasa la 7, mpaka wewe unashangaa mzazi, haya ni masomo ya darasani? Unajua huyu ameiga mna muziki fulani. Hasiti kufanya uovu, hasiti kufanya ukatili. Unakuja ukatili kutokana na uchafu uliojaa kwenye nafsi. Tunakuomba Allah kwa rehema zako tufute uchafu wa nafsi zetu, Allahumma amin, na tupende dini yetu, Allahumma amin. Leo kuna watoto wanawatukana wazazi wao, wanawapiga wazazi wao. Mtoto, sisi zamani mtoto uthubutu kunyanyua sauti kwa baba yako, mama yako. Leo wazazi wangapi wanapigwa watoto zao? Leo wazazi wangapi wakina mama wanajuta kupata watoto? Imefika mahala mtoto hamheshimu mzazi, na Allah anasema waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsan. Nyinyi watoto mnaozaliwa wote ni watoto. Amehukumu Mola wako usimwabudu yoyote isipokuwa yeye. Alafu na wazazi wawili wafanyieni wema. Raha ya dunia ni kuwa na wazazi, baraka ya dunia ni kuwa na wazazi. Watoto wengi wamekosa radhi za wazazi wao, tumekosa mapenzi kwa wazazi wetu. Kwa nini usifanye uovu? Tumuombe Allah turudie kwenye dini, tuwaheshimu wazazi wetu. Imefika hivi leo mtoto au mtu anayevaa vizuri anayevaa ovyo, yaani ule uchafu wa kuvaa, mtu kavaa suruali imechanika, huyu sasa kavaa nywele zake utafikiri jongoo, huyu sasa ndo mzuri. Mtu ambaye amenyoa sivyo sivyo, huyo ndio mtu. Wewe ulionyoa vizuri ukavaa kanzu na kibaragashia na kana umepitwa na wakati. Leo machafu ndiyo pendwa. Mnasubiri nini nusra ya Allah ikiwa mmekaa kwenye machafu na ndio maisha mliyoyachagua? Hutuba hii inatuambia turudi kwenye dini. Zamani mtoto wangu ni mtoto wako. Nazungumzia miaka ya 80 mwisho 90. Mtoto wangu mimi ni mtoto wako wewe.